Katika banda la Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Zanzibar. Tunawakaribisha sana. Tumekuja hapa kama taasisi na kwa Zanzibar Port Authority tuna miradi mingi hivi sasa. Hii yote ni kwa uwezo wa serikali yetu zote mbili kutuwezesha. Tuna ujenzi wa Terminal 2 mpya, tuna marekebisho makubwa ya VIP ambayo tutakuwa tuna kumbi nyingi ambazo zitaweza kusavu wageni wote wa kimataifa business. Kwa hiyo pia tunatarajia Terminal 4 kwa sababu jengo letu la Terminal 3 hili jipya lilikuwa limeshaanza kuzidiwa na wageni watalii wengi tunaowapata. Hizi zote ni jitihada zetu na jitihada hasa za serikali zetu. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutuwezesha kutupa watu wa kutusaidia katika uendeshaji. Tumekuwa wabobezi wa fani na kwa kiasi nadhani mnasikia tuzo zinaanza kumiminika Zanzibar, na hasa sisi Zanzibar Port Authority tunashukuru sana. Karibuni sana.
Kwa miradi tofauti nchini. Karibu sana Mheshimiwa.
Kwa furaha na nderemo kubwa sana. Brass band. Asante Mheshimiwa Rais, sasa tunaomba tukae wote kwa pamoja.
Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi oye! Daktari Samia Suluhu Hassan oye! Zanzibar oye!
Mheshimiwa Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar, naomba nitambue uwepo wa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ambaye ndugu yangu Ayub akimwakilisha rafiki yake wa siku nyingi, Mkuu wa Mkoa wa Mjini Magharibi, lakini pacha wangu Mheshimiwa Hamza, tumepambana sana, Mungu akubariki sana. Spika wetu wa bunge, spika wetu wa Baraza la Wawakilishi kakangu Zuberi Al-Maulidi, hakika kaka umetosha sana, Mungu akubariki sana. Huwa siku zote nikikumbuka, nakumbuka wakati huo naendesha kama mkiwa mwenyekiti wa kamati ya bunge kule Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na haya yote ni matunda mazuri ya muungano unapofanya kumbukumbu hizo. Mama Mwinyi, shukuru sana uwepo wako, lakini si uwepo wako pia na ulezi wako. Mama Mwinyi oye! Makamu Spika, Naibu Spika, lakini waheshimiwa mawaziri wote mliokuwepo hapa, mawaziri wa SMT na SMZ, na mwana mamangu mlinzi wa vyombo vya ulinzi na usalama. Mama simama kwanza, maana huko wengi hawakufahamu, angalau watu wakuone vizuri. Mama Stergomena Tax. Na pacha yako alikuwa jirani jirani, simama kwanza watu wakuone vizuri, kutoka ofisi ya Rais. Niwashukuru sana. Lakini makatibu wakuu waliotuwezesha jambo hili, Mhandisi Cyprian John Rwemeja, wewe ndio katibu mkuu, mwe katibu mkuu unanisaidia ofisini kwangu, simama sababu ni mgeni, watu wakufahamu tena. Huyu ni Msukuma mnene sana kuliko mimi, mpigeni makofi kidogo. Daktari Islam ambaye hapo ulikuwa unafanya utambulishi, viongozi wetu wa chama, nachukia uwepo wa mwenezi wetu hapa toka Zanzibar, mwenyekiti wa chama, wajumbe wa NEC wote mliokuwepo hapa, waheshimiwa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Niliwaona wengine hapa akina Amina walikuwa wanatoka hapa, wamependeza sana na wenzao. Hongereni sana wajumbe wa Baraza la Wawakilishi, viongozi mbalimbali wa serikali, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Mheshimiwa Rais, kwanza awali yote naomba kuchukua fursa hii sana kumshukuru Mwenyezi Mungu Mola ambaye ametuwezesha leo tumekutana katika viwanja hivi vya Dimani tukiwa na afya iliyokamilika, na si muda mrefu tulimaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani na hivi sasa wengine wanamalizia sita. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa usimamizi wako. Mheshimiwa Rais, kwanza kabla sijaenda katika historia, naomba kuchukua fursa hii kukupongeza Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa kazi yako kubwa unayoendelea kuifanya, na hii yote kiashiria kwamba ni matunda mazuri ya muungano wetu uliofikisha miaka 60 sasa. Mheshimiwa Rais, naomba nikwambie hii beautification of Zanzibar inayoendelea sasa hivi katika ujenzi wa miundombinu ya barabara za lami, lakini uimarishaji wa airport pale nilipopita, Rais Mwinyi unaupiga mwingi sana na Mungu akubariki sana. Sisi Wazaramo kuna lugha moja inasema kanoga afire, yaani mtu hawi mzuri mpaka siku ametoka duniani, alafu watu ndo wanakuja na nyimbo nyingi, mashada ya maua. Wazaramo wanasoma kanoga afire. Piga makofi tafadhali. Mheshimiwa Dkt. Mwinyi, mimi hapa leo nimepewa fursa ya kuzungumza historia kwa ufupi sana, lakini rais wangu nikwambie ukweli, siku ya Muungano ukianza kuzungumza historia yote unazungumza maneno ya mgeni rasmi, na hiyo sio adabu nzuri. Kwa hiyo binafsi hili jambo ni la kwako. Kifupi ni kwamba safari yetu kwa kudonoa tu, tunakumbuka tarehe 22 mwezi Aprili kazi hii ilipoanza, hasa viongozi wetu wakuu, marehemu Mwalimu hayati Karume, marehemu Julius Kambarage Nyerere na mzee wetu Sheikh Karume, walipokuwa na fikra hizo pana, na mwisho wa siku ni kwamba wakaamua kusaini hati ya makubaliano. Hili jambo ni kubwa sana, na jambo hili nilikumbuka, nakumbuka hata wakati wa bunge la katiba, kakaangu pale Hamza anakumbuka tulikuwa pamoja katika bunge la katiba, Shughuli ilikuwa mbeu hasa katika swala zima la hati ya Muungano. Tushukuru viongozi wetu hawa walisaini hati ya Muungano, lakini jambo hilo lilienda sambamba. Ilipofika tarehe 25 mwezi Aprili mwaka 1964, vyombo vyetu vinaosimamia swala zima la kutunga sheria, wakati ule Baraza la Mapinduzi na bunge lililokuwa kipindi kile Bunge la Tanganyika, waliridhia swala zima makubaliano ya muungano wetu huu. Kwa hiyo safari ilikuwa njema sana. Baadaye sasa ikatungwa sheria namba 22 ya mwaka 1964. Bahati nzuri sheria ile ilisainiwa na kuridhia. Sasa itapofika tarehe 26 mwezi Aprili mwaka 1964 ndio iwe siku rasmi ya muungano wetu. Ndio maana leo hii tunapoadhimisha, tunapoelekea katika tarehe 26 mwezi Aprili kuadhimisha miaka 60 yetu ya muungano. Safari hii ilikuwa njema, ambayo historia inatuambia kwamba ilipofika tarehe 27 kikao kilikaa ambao kuhakikisha kwamba wanafanya mjadala halisi swala zima la muungano wetu, na bunge letu hapo wakati ule likiwahusisha viongozi kutoka maeneo haya yote mawili. Lakini hiyo hiyo haitoshi, tunaona kwamba tarehe 28 baraza la mawaziri liliapishwa likiwa mawaziri na mawaziri 23 kwa mara ya kwanza. Wakati huo Sheikh Amri Abeid Karume akiwa makamu wa rais wa kwanza na mzee wetu Kawawa akiwa makamu wa rais wa pili. Jambo hili na kipindi hicho kilikuwa kinaonyesha kwamba muungano wetu ulikuwa unaitwa Muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Hakika safari hiyo ilikuwa ni ndefu sana kwa sisi wa Tanzania, na hasa sisi vijana ambao wengi wetu tumezaliwa baada ya muungano huu. Tuna kila sababu ya kujivunia, kwa sababu Mheshimiwa Rais, wengi hapa leo sasa ni Watanzania kamili, kwa sababu wengi wamezaliwa baada ya tarehe 64, tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka 1964. Kwa hiyo hii ni faraja kubwa sana. Ninaamini hapa katika forum hii, hadhara hii, ni wachache sana ambao watakuwa wamezaliwa kabla ya muungano wetu. Mheshimiwa Rais, tunaona kwamba bunge letu hili la muungano ilipofika tarehe 28 mwezi Oktoba mwaka 1964 lilifanya kikao na kupitisha sheria namba 61 mwaka 1964, ambayo sheria hii sasa iliweza kubadilisha sasa ile muungano wetu baada ya kutoka muungano wa Tanganyika na Zanzibar kwenda kufanya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Piga makofi tafadhali wa Tanzania. Hii ni faraja kwetu kubwa sana. Lakini tunaona kwamba muungano huu ulisababishwa hasa na ujirani wetu tuliokuwa nao maeneo yote mawili. Na ndio maana hapa utakuta watu wa Makunduchi, ukienda kule Dar es Salaam kuna sema inaitwa Kunduchi. Yote ni yale yale. Sisi wote tumeungana kwa ukaribu, ndio maana ilikuwa ni sababu kubwa ya muungano wetu. Lakini urafiki wetu wa damu na udugu wetu, ambao jambo hili limesaidia sana swala zima la mchakato wa muungano wetu. Lakini lugha yetu ya mawasiliano, lugha ya Kiswahili, ambayo imesaidia sana katika kuhakikisha kwamba sisi tunaweza kuungana. Lakini wakati ule vyama vyetu vya ukombozi TANU na ASP ambao vilikuwa na urafiki wa kudumu kwa muda mrefu, ambao imesaidia sana mchakato wa kuungana kwetu. Kwa hiyo tuna kila sababu sisi wa Tanzania kusema kwamba kiuchache tumefarijika sana katika mchakato wa muungano huu. Lakini hata hivyo, katika swala zima la kuimarisha muungano wetu, mchakato ulianza kuangalia baadhi ya kutatua miongoni mwa hoja za muungano. Ilibainika kwamba tulikuwa na hoja takriban 25 za muungano. Mchakato ulianza wa kutatua hoja za muungano. Mwaka 2010 zilitatuliwa hoja 2 za muungano kati ya hoja 25 za muungano, na mwaka 2020 zilitatuliwa hoja 5 kati ya hoja 25 za muungano. Kwa ujumla, tulipofika mwaka 2020 kwa ajili ya kuimarisha muungano wetu, tuliweza kutatua hoja 7 za muungano kati ya hoja 25, tulibakia na hoja 18. Naomba kuchukua fursa hii kumshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa utashi wao na maono yao makubwa. Nimesema kwamba mchakato wa kutatua hoja za muungano ulianza tokea mwaka 2006, lakini mpaka mwaka 2020 tulitatua hoja 7 za muungano kati ya hoja 25 na tukabakiza hoja 18. Daktari Hussein Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, niwashukuru sana. Katika kipindi hichi kifupi sana mmeweza kusimamia utatuzi wa hoja 15 za muungano. Piga makofi tafadhali.
Hii inaonyesha dhahiri kwamba viongozi wetu mmekuwa na nia ya dhati kuhakikisha muungano huu unaimarika. Binafsi nikiwa waziri mwenye dhamana na pacha wangu pale kakangu Hamza, tunawashukuru nyinyi viongozi wakubwa kwa hii kazi kubwa mmeendelea kuifanya chini ya wasaidizi wenu wa karibu kule makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, huku ambayo anaichakata masuala hii makamu wa pili wa rais kakangu Suleiman Abdullah. Mungu akubariki sana sana sana. Kazi hii kubwa tuna kila sababu ya kujivunia. Mheshimiwa Rais, mimi hapa nimepewa fursa ya kutoa, sisi Wazaramo tuna hii Kingirambago tu, yaani maneno kwa ufupi ni kwamba tuna kila faraja, lakini kubwa Mheshimiwa Rais nikuhakikishie, tumetengeneza kitabu maalum cha Muungano ambao kitabu hichi leo kimepata ithibati kutumika katika elimu ya sekondari. Vijana mbalimbali na kupitia katika website ya ofisi ya makamu wa rais anaweza akapitia mchakato mzima wa kupata historia kubwa sana ya Muungano. Lakini kazi hii leo Mheshimiwa Rais unazindua, lakini tunaenda na mchakato wa kuhakikisha miradi tunaifungua katika maeneo mbalimbali, lakini sio hivyo mpaka siku ya kilele. Lakini tutakuja na jambo lingine la uzinduzi wa kitabu kingine cha swala zima historia ya miaka 60 ya Muungano. Kwa hiyo hili ni kubwa sana ambayo tuna kila faraja Watanzania wataweza kujifunza. Naomba niwaombe, pitieni pale, kuna vitabu ambavyo vina vipeperushi vinaozungumza historia ya Muungano kwa lengo la kupata ufahamu wa kina. Baada ya haya machache sana ya siku ya leo, Mheshimiwa Rais, nikushukuru sana. Naomba kuwasilisha, lakini niseme kwamba taarifa zingine zote zinapatikana katika website ya ofisi ya makamu wa rais Muungano na Mazingira, lakini hali kadhalika katika banda leo la maonyesho kuna vitabu na vipeperushi vinaonyesha historia ya muungano wetu, tulipoanza, tulipo na matarajio yetu tunapokwenda. Asante sana, Mungu akubariki sana Mheshimiwa Rais.
Piga makofi mengi kwa Mheshimiwa Waziri Jafo.
Wewe Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, lakini pia nimshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa namna ambavyo mnaendelea kutuongoza kwenye nchi yetu ya Tanzania, lakini kwa namna ambavyo mnatupa miongozo ya kusimamia muungano wetu. Mheshimiwa Rais, hili ni jambo lisilofichika. Mheshimiwa Jafo ameeleza namna gani katika kipindi cha awamu ya 8 ya serikali unayoiongoza na kipindi cha awamu ya 6 cha serikali anayoiongoza Daktari Samia Suluhu Hassan tulivyoharakisha kusimamia kwa ukaribu kabisa kutatua changamoto nyingi za muungano. Mheshimiwa, haikuwa rahisi sana, lakini ni kazi ambayo mlitupa na kila wakati mlikuwa mnatupa miongozo, mimi pamoja na wenzangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kila tunaporudi kwenye vikao tunaleta mrejesho, mnatupa maelekezo ya hatua ya kufanya kwa ajili ya maslahi ya wananchi. Mheshimiwa, nichukue nafasi hii kukupongezeni sana na naomba wananchi tuwapigie makofi sana viongozi wetu hapa. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Rais, muungano huu tunapaswa kuuenzi na kuulinda kwa maslahi ya Watanzania. Tunayo haja na hoja ya kuendelea kutoa elimu kwa vizazi vinavyokuja, lakini na kwa wananchi ambao hawajapata nafasi nzuri sana ya kusoma historia ya muungano. Mheshimiwa, wako watu hawajui namna gani muungano unaendelea kutunufaisha, ama saa nyingine tunasema wanajua lakini wanajizima data. Sisi kazi yetu pande mbili za Jamhuri ya Muungano, ofisi yetu na ofisi ya makamu wa rais pamoja na ofisi ya waziri mkuu, tutaendelea kutoa elimu na taaluma kwa Watanzania ili waweze kuendelea kufahamu na kutokupotosha namna gani ya muungano huu ulivyoletwa na muungano huu unavyofaidisha Watanzania. Mheshimiwa, leo hii ndugu zangu wa Kipemba, bahati njema mimi mtaani kwetu Mheshimiwa, ninao vijana wakija pale wanakuja kule, wakikaa wiki moja hawawezi, wanaona kule ni wageni sasa, wanaongea Kinyamwezi na Kisukuma kuliko katibu mkuu hapa wa ofisi ya makamu wa rais. Wamezoea kule, tumezaa kule, tuna watoto, tuna wajukuu Mheshimiwa. Kwa hiyo hii ni jambo kubwa sana ambalo Tanzania, viongozi wetu hawa, baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Na mzee wetu Sheikh Abeid Amani Karume wamefanya jambo kubwa la kuunganisha Watanzania. Mheshimiwa Rais, niwaombe wananchi wote na Watanzania kwa ujumla kuendelea kuuenzi na kuulinda muungano wetu kwa maslahi ya taifa letu. Baada ya kusema hayo machache, Mheshimiwa Rais, sasa kwa heshima kubwa naomba nichukue nafasi hii kukualika ili uweze kuhutubia wananchi hawa, na hadhira hii ina hamu kubwa ya kukusikia. Mheshimiwa Rais, karibu sana.
Assalamu alaikum. Kwa shughuli mbalimbali za kijamii zikiwemo upandaji wa miti, usafi wa mazingira na ushiriki wa wananchi na viongozi katika matukio ya uzinduzi wa miradi ya maendeleo na uwekaji wa mawe ya msingi katika maeneo mbalimbali ya Tanzania. Aidha, ufunguzi wa maonyesho maalum ya taasisi za Muungano nao unaashiria hatua ya maendeleo katika upatikanaji wa fursa kwa taasisi za Muungano na zisizo za Muungano. Aidha, makampuni na wajasiriamali nao watapata fursa ili kuonyesha jamii huduma na bidhaa mbalimbali zinazopatikana katika shughuli zao. Ndugu wananchi, tunaposherehekea miaka 60 ya Muungano wa Tanzania, tuna wajibu wa kujipongeza kwa mafanikio makubwa ambayo nchi yetu imeyafikia katika nyanja zote za maendeleo, kisiasa, kiuchumi na kijamii. Katika kipindi hiki cha miaka 60, Tanzania imeendelea kubaki katika historia ya mfano bora wa kudumisha muungano barani Afrika na duniani kote. Muungano wetu umeipa heshima kubwa nchi yetu katika jumuiya ya kimataifa. Hali hii imetokana na msingi thabiti wa umoja, amani na mshikamano iliyoasisiwa na viongozi wetu wa asisi hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na marehemu Mzee Abeid Amani Karume pamoja na viongozi wenzao waasisi wa Muungano. Aidha, dhamira ya dhati ya viongozi wetu wakuu walioshika nyadhifa na uongozi kwa awamu mbalimbali za serikali ya Zanzibar na ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya kuendeleza maono hayo ya waasisi wa taifa kumetuwezesha kupata mafanikio tuliyoyafikia katika kudumisha na kuimarisha muungano wa Tanzania. Tunafurahi kuona umoja wa Tanzania unazidi kuimarika, ushirikiano baina yetu katika shughuli mbalimbali unaongezeka na amani ya nchi yetu inaendelea kudumu. Ndugu wananchi, kwa hakika wananchi wa pande zote mbili za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wanaendelea kunufaika na kuwepo kwa Muungano wa Tanzania ambao umekuwa ni nyenzo muhimu ya maendeleo kwetu sote. Natoa shukrani kwa wasanii waliotoa burudani kwa madhumuni ya kufanikisha hafla yetu hii. Aidha, natoa shukrani zangu za pekee kwenu ndugu wananchi kwa kujitokeza kwa wingi katika uzinduzi wa maadhimisho ya sherehe za miaka 60 ya Muungano pamoja na maonyesho ya taasisi za Muungano. Baada ya kusema hayo, sasa natamka kwamba sherehe za miaka 60 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar sambamba na maonyesho maalum ya taasisi za Muungano nimeyazindua rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Mambo sio ya mchezo ya muungano wetu wa Tanzania. Muungano